Tafadhali chukua zawadi yangu.
Sababu nini? Mimi shule sija kuchukua zawadi wala sitaki mapenzi shule. Nimekuja kusoma.
Mwalimu, mimi nina shida, nilikuwa na shida na hela, kwamba unisaidie.
Hela kama kiasi gani labda?
Hata 5,000.
Ah, sawa, ngoja nikusaidie.
Nilikuwa nimeita daftari.
Ah, mahesabu.
Sasa Kenny, yule mwanamke mwenzako unayempenda, mbona hana hata muda na wewe? Alafu mwenzako amefocus na masomo. Unaonaje uka move on tu? Eh?
Ndio alivyokutuma, sio?
Hapana, mimi nimekuja kukwambia tu, maana nimeona tunatembea naye muda mrefu, lakini hamna matukio yoyote. Nakuonea huruma sana.
Nisikilize kwa makini. Mimi hakuna mtu atakuja kunitenganisha mimi na Suzi. Ni kweli najua Suzi labda anaweza kawa anipendi, labda anaweza kawa anatoka na mwalimu, I don't care about, lakini nachokijua ni kwamba Suzi mimi ninampenda na ninavyompenda lazima hawe wangu. That is all, ni lazima.
Sasa Kenny, unampenda vipi mtu ambaye hakupendi? Afu sio shule anatoka na mwalimu, eh? Kwa hiyo haujaniona mimi, si ndio?
Unajua nini? Yule teacher anazingua sana.
Hapa wote ni
I never
Panda kwenye dawati hapo.
Afrika. Hey, mwalimu lazima uwe na hela. Mwalimu huna hela, mwalimu huna hela, unafundisha huna hela. Mwalimu unafundisha huna hela. Shika.
Unaanza kugawa hela darasani.
Shika. Sasa hii naomba wanafunzi wote mchukue picha, nataka nigawe hela.
Kipindi kile anaanza kugawa hela darasani. Imeingia akilini kweli?
Chukua.
Wewe mwanafunzi nitakuripoti.
Chukua hela.
Hivi una shida gani wewe? Sitaki hela zako. Tunasoma unaniharibia kipindi. Ungekuwa unanipenda unajua napenda kusoma, usingeniharibia kipindi.
Kenny,
Naam.
Mambo?
Ah, poa tu, kwema.
Kwema. Vipi kuhusu jibu langu? Unakumbuka kwamba nilikwambia Kenny mimi nakupenda?
Wewe kitu gani uelewi? Ni kweli uliniambia unanipenda, najua unanipenda, lakini mimi sikupendi. Mimi namuhitaji Suzi, nampenda Suzi. Wewe si rafiki yako? Suzi wewe rafiki yako. Sasa hujui kwamba mimi nampenda Suzi. Sasa wewe unanipendaje wakati wewe rafiki yako mimi nampenda yeye?
Kenny, sasa unampenda vipi Suzi aliyakuwa anatoka na mwalimu?
Sasa mimi yule ndo mambo mimi sipendi hayo.
Kenny. Suzi, mambo?
Poa.
Sasa shoga yangu nikwambie, nimekwenda chooni.
Nimekutia begi lako chooni. Si nilikwambia?
Katia begi langu chooni?
Hapa ndipo nakupenda.
Mani huyu ananitafuta nini mimi? Sasa mimi nilikuwa kule najisomea, rafiki yangu hapa shule akanipata, akanambia Kenny amechukua begi langu ametupa chooni. Kwenda kweli nakuta ameliweka begi langu chooni.
Yaani huyu mwanafunzi mtukutu aliyenifanyia fujo darasani?
Ndio. Ndio, ni msumbufu kweli.
Haya, kamfateni. Nawahitaji wote mimi na Kenny.
Sawa.
Unajua sababu iliyonifanya niwaite hapa?
Hapana mwalimu.
Mwanafunzi mwenzenu kila siku mnamfanya mpumbavu, mnamuingiza kwenye matatizo. Na yote hii ni kwa sababu ya ujinga wa mtu mmoja kwenye hili kundi. Kenny Felix.
Eh?
Kwa nini unamfanyia hivyo mwenzako? Yaani wewe ni kuweka begi la mwenzako chooni?
Chooni?
Kwamba unajifanyia wewe.
Cho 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 kipi?
Angalia wewe umeweka begi langu chooni.
Choo.
Kwamba
Kenny, mambo?
Mbaya tu.
Nimekuletea zawadi ili ujisikie vizuri. Najua unajisikia vibaya.
Fungua.
Naomba upokee.
Ndio hivyo, fungua niangalie kuna nini humo. Ah. Asante.
Na hii hapa. Basi utakula baadaye.
Au utakula wewe?
Baadaye utakula. Basi leo.
Haya na shida. Ah, okay sawa. Weka basi hapo.
Kenny, Unamwona Suzi alichokufanyia?
Naam.
Amekusingizia kwa mwalimu kwamba eti umemchukua begi lake chooni.
Mimi Suzi nampenda, Suzi nikamfanyia vitu vya namna ile. Ah.
Na yote haya amefanya kwa sababu anasema anataka kufukuzisha shule. Yaani hakupendi kabisa.
What?
Anataka kufukuzisha shule.
Yaani Suzi anataka mimi anifukuzishe shule mimi?
Ndiyo, ndio maana akafanya haya yote. Kwa hiyo pole, kila kitu pamoja, sijali. Sawa.
Sawa.
Kuwa na amani. Sasa tuondoke zetu darasani.
Niache tu.
Twende darasani.
Niache tu.
Bana Kenny, toka tuende darasani.
Wewe niache tu.
Basi ukapumzike.
Nenda, nenda, nenda. Nenda. Na nitawakuta tu, sawa.
Basi kwa baadaye. Ila usiwaze sana.
Okay, sawa.
Nakupenda.
Okay.
Bye bye.
Hivi huyu Suzi shida nini? Ah, yaani mtu na okay.
Hello baby.
Nani baby wako?
Si wewe.
Mimi.
Eh, si bibi yangu tumeshamaliza ile dili tulimfanikisha pale.
Toka lini? Hivyo na akili kweli? Nampenda Kenny.
Wewe si ulisema Wewe si ulisema nikatupe begi la Suzi ili ukasema kabisa tutakubaliana kwa wote.
Yaani yote haya ninafanya kwa ajili ya kumpata Kenny. Kwa hiyo nampenda Kenny.
Nampenda Kenny?
Ndio, nampenda Kenny.
Kenny anampenda Suzi, hakupendi.
Na mimi nampenda Kenny.
Kwa hiyo mimi nilichokifanya ni kazi bure, si ndio?
Nafikiri itakuwa kazi bure.
Kazi bure, si ndio? Au sio? Kenny, Vipi jamaa wangu?
Eh, niambie. Ah, fresh mwanangu.
Sasa mimi kuna kitu nimekuja kukigundua bana. Yule Zuu anakupenda sana.
Zuu.
Eh, Zuu anakupenda sana. Niulize kwa nini?
Eh.
Zuu mimi alinipa. Zuu, mambo?
Poa, mzima.
Vipi?
Poa.
Ah, mimi nimekuja kuchukua jibu langu mama yangu. Vipi sasa? Si unajua nakupenda.
Lakini mimi sikupendi, mimi nampenda Kenny.
Sasa wewe utampendaje Kenny wakati Kenny anampenda Suzi? Mbona hutaki kuelewa wewe?
Nampenda Kenny.
Wewe Kenny anampenda Suzi, hakupendi.
Sasa wewe nikwambie, wewe unanipenda?
Eh, mimi nakupenda.
Nataka nikupe kazi moja kama hutojali.
Yaani mimi kazi yote nafanya, we nipe kazi. Si nakupenda?
Nikwambie. Nataka upeleke ukachukue begi la Suzi ulipeleke chooni.
Begi la Suzi nipeleke chooni.
Ndio.
Kazi ndogo sana.
Alafu nitakuwa nakupenda sana.
Kweli?
Kweli?
Kweli? Ah.
Yes. Yes.
Unajua, kwa muda mrefu sana nilikuwa nikimpenda sana Suzi, ila kwa muda huu nimeona kama vile nimepoteza ile ladha ya kumpenda. Na nimeona sana nanilii Zuu amekuwa akifanya jitihada kubwa sana kunipenda.
Anakupenda, anakupenda.
Ananiletea zawadi, unajua sielewi eh. Ananiletea zawadi anafanya, lakini yani sina ile yani kumwamini, simwamini sana Zuu. Unajua wanawake akikuonyesha na kupenda sana, kuna kitu aidha kwa sababu nina hela, kwa siamini sana, lakini kama nitajaribu.
Anafanya kila jambo, kila jambo kuhakikisha anakupata.
Nahisi tusipoteze muda kwa sasa hivi, kwa sababu na hii kesi itaenda
Si unasikia siku ile ya sembo mwalimu ametangaza.
Bora niende moja kwa moja nikamwambia, ukawaambie kila kitu kilichotokea, kwamba mimi sijapeleka lile begi chooni, wewe ndio uliyepeleka kwa sababu ya Zuu.
Hamna, usijali ndugu yangu.
Twende kwa Mwalimu, naomba nitumie fursa hii kukuomba msamaha kwa yale ambayo alikuwa anafanyika. Nilikuwa nikikufanyia yote haya kwa sababu nilikuwa nampenda sana Suzi, lakini bahati mbaya Suzi hajawahi kunipenda. Alikuwa akionyesha mahusiano sana na wewe, kwa hiyo nilikuwa nakihisi labda wewe unadate naye, lakini baada ya kugundua kwamba yote nilikuwa nayafanya ni utoto, naomba unisamehe sana.
Kwa kawaida mtu akikosea na akatambua kosa lake, basi mtu huyo hupaswa